Jitayarishe na Ramadhan Karim na Sheikh Aboud Muhammad Al-Shirazi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, tukiwa katika kipindi tukijifundisha namna gani tutaweza kujitayarisha na Ramadhani. Tumeizungumza as-saum, ibada ya saumu, baada ya kuielewa kwamba ni moja katika nguzo za Uislamu, baada ya kuelewa umuhimu wa saumu na kuelewa nani anayepaswa, nani anayewajibika kufunga, kuitekeleza ibada kama hiyo. Na moja katika masharti ya as-saum tukamalizia na masala ya an-nia, yani kutia nia katika saumu, na tukaelewa tofauti ya kutia nia katika saumu ya faradhi na katika saumu ya sunna, kwa kufahamu ya kuwa saumu ya faradhi ni lazima mtu ailaze nia toka wakati wa usiku kabla ya kufika alfajiri, na saumu ya sunna kwa kuwa waruhusiwa kuweza kutia nia wakati wa usiku na hata asubuhi kabla jua halijafika kwenye utosi. Leo tukiendelea na masala kama hayo ya sharia katika saumu, ili tuweze kuingia ibada kama hiyo ala basira, na hali ya kuwa tuijua ibada kama hini yatekelezwa namna gani. Katika Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufanya mambo mazito. Katika Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya mambo yote mapesi. Wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka mazito katika dini, bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ndiye anayetuzungumzia katika hadithi akituambia, inna hadha ad-din yusrun, hii dini ni nyepesi, hii dini ni nyepesi sana. Walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu, na wala hakuna yoyote atakayeikaza hii dini ikawa ataka kufanya mambo magumu isipokuwa dini itamshinda. Yasiru wala tuasiru, bashiru wala tunafiru, wavuteni watu msiwakimbize, na mufanye mambo mapesi, msiyafanye mambo mazito. Wakunu ibadallahi ikhwana. Katika jumla ya wepesi wa dini utaipata katika ibada hii ya as-saum. Hukuambiwa kwamba ayyama ma'dudat, siku za kuangika, siku za kuhisabika, siku 30 ama siku 29, basi kwa hali yoyote utakayokuwa nao ni lazima ufunge. La hasha wakal. Umeambiwa kwamba ukiwa uko katika mji Muislamu, una akili, ni baligh aqli, unao nguvu, unao twaka za kuweza kufunga, basi wewe umewajibika ufunge kila siku katika siku za Ramadhani. Walakini kama mwanadamu, pana nyudhuru ambazo humfikia mwanadamu kama huyo, ambao ulama wa sharia waziita ni al-a'dharu al-mubiha lilfitri, nyudhuru ambazo za mfanya mtu aruhusiwe kuweza kula katika mchana wa Ramadhani. Suala lile lile ambalo ni kubwa lilofanywa katika Uislamu kwamba yoyote ambaye atakula katika mchana wa Ramadhani pasi na udhuru, basi hoyo ana laana, hoyo hana thawabu, hoyo amekosa fadhila. Siku kama ile akilipa hata mwaka mzima akawalipa hailipiki. Lakini utaona kwamba limewekwa kando suala hilo la uzito hivyo kwa sababu ya nyudhuru ambazo zamfikia mwanadamu. Katika jumla za nyudhuru ambazo zamfikia mwanadamu ni mwanamke wakati akiingia katika alhaidh na annifas. Mwanamke huingia katika ada yake, katika haidhi, damu ambayo aipata kila mwezi iliyozungumzwa, hupata namna gani na atajitahirisha namna gani na masiku yake ni mangapi katika fiqihi, katika masala ya haidhi.
Lakini ieleweke ya kwamba alhaidhu ni moja katika al-a'dharu al-mubiha lisawm, bal ni haramu mwanamke kufunga wakati akiwa ndani ya saum, na kadhalika an-nifas, damu ambayo aipata mwanamke wakati ikiwa amezaa. Sayyida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha azungumza katika hadithi iliyoelezwa na Sayyidina Anas ibn Malik al-Ansari ya kwamba Sayyida Aisha akisema, sisi tulikuwa tukiamrishwa tulipe swaumu tusilipe swala wakati tukiwa katika ada zetu za mwezi. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mafundisho yake na sikitiko lake kwa wanawake. Hebu fikiria mwanamke haidhi anayoipata kwa siku 15 ama kwa siku 6 ama kwa siku moja, iwe kila swala katika swala zilizompita lazima alipe, basi kungelikuwa kuna mazito fulani katika dini. Lakini kwa kuwa ni saumu, tena ya faradhi yenyewe ni mwaka mara moja, tena masiku yenyewe si mwezi mzima, kaambiwa kwamba ukiwa katika haidhi basi wewe una udhuru wa kutofunga na umewajibika ule, ni haramu kwako wewe kuendelea kufunga, lakini saumu kama ile utakuja kuilipa siku za usoni. Kwa hiyo mwanamke akiwa katika haidhi ama akiwa katika nifasi, huyo tayari ana udhuru wa kutofunga. Kama vile mtu ambaye atakuwa ni mgonjwa, hukuambiwa madamu wewe ni Muislamu, ni baligha, aqil, hata ukawa mgonjwa, la. Ukiwa mgonjwa na ugonjwa kama ule ukakuonesha kwamba sina twaka, mimi sina nguvu ya kuweza kufunga, kwanza kuna dawa hizi nimewekewa nile kwa wakati, wakati kama ule umeruhusiwa wewe kwa sababu ya ugonjwa ulionao kuiacha ibada ya saumu na kuilipa siku nyingine. Kama yule ambaye ataingia katika safari, safari ya mubaha, safari ya halali, safari ambayo masafa yake yafika masafa ya kuruhusiwa mwenye kuswali kukusuru swala, yani swala ya raka 4 kuruhusiwa kuiswali raka 2. Huyo ameruhusiwa katika safari hiyo ambayo ataianza kabla ya kuingia alfajiri. Ameruhusiwa lau atapata mazito katika safari kama ile, basi aruhusiwa kula katika safari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza hayo katika Qur'ani akisema, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yule ambaye atakuwa ni mgonjwa katika nyinyi ama akawa yuko safarini, basi huyo atalipa kwa siku nyingine. Safari ambayo umeruhusiwa kula ni safari ya mubaha, safari ya halali, isiwe ni safari ya kwenda katika haramu kisha ukajisingizia kwamba ni udhuru wa kula katika safari. Masala ya kuwa na uzito na kutokuwa na uzito, madamu umeianza kabla ya alfajiri na safari yenyewe ni ya mubaha, safari yenyewe yafika masafatul qasri, waweza ukafuata rukhsa kama hiyo ukaweza kula, na wala usimtie lawamani yule ambaye atafunga, kwa sababu masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in wazungumza wakisema ya kuwa tulikuwa na Bwana Mtume Muhammad safarini, hakumlaumu aliyefunga wala hakumlaumu aliyefungua, ila kwa wakati mwingine Mtume alipowaona watu wamekazika katika safari kama ile, au wamepata mazito taabu katika safari, Mtume tena alasiri akaitisha qadah, chombo cha maji, akanwa yeye Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, na masahaba na wao wakafungua, na huku akisema kwa lugha ya Himyari, laysa minal birri siyamun fi safar, yani laysa minal birri as-siyamu fi safar, ile alif na lamu kuitamka kama mimu, laysa minal birri siyamun fi safar, yani si katika wema mtu kufunga wakati akiwa safarini. Lakini ieleweke kwamba ni ruhusa imetolewa, na ruhusa bila shaka huja baada ya kwamba pana udhuru uliokuwa na uzito kwa mtu kama yule ambaye amefikiwa na udhuru kama hono. Kwa hivyo alhaidhu wanifas na almaradhu na asafar, mtu akiwa mgonjwa ama akiwa safarini. Wakati kutakapokuwa mtu amechelea alhilak ama alittirar, kusongeka, mfano ni mwanamke ambaye yuanyonyesha ama mwanamke mwenye mimba, Huyo ameruhusiwa wakati atakapokuwa amedhurika, ama afya itashuka, ama atadhuufika kwa sababu ya ile mimba, ama atamchelea yule mtoto ambaye yuko katika tumbo lake kuweza kudhoofika na kutopata afya njema, ama yule anayemnyonyesha atakosa maziwa bora kwake yeye, awe ajichelea yeye mwenyewe nafsi yake, ama kumchelea yule mtoto. Pia ni udhuru katika adhar ambazo za mfanya mtu aruhusiwe kula katika mchana wa Ramadhani. Hizi na nyingine katika nyudhuru ambazo kwamba hutokea kwa mtu akaruhusiwa ale katika mchana Ramadhani, kwanza la tuonyesha ya kwamba katika Uislamu hakuna mazito. Yani katika Uislamu hakuna kusukuma mtu mpaka akafikishwa kwenye ukuta ikawa hana pumzi, la hasha wakala. Si dini ya kuangamizana, la. Ma jaala alaikum fi dini min haraj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwajalia mazito katika dini. Ndio kukawekwa katika ibada kama hii ya as-saum, wakati zitakapokuwa zitatokea nyudhuru kama hizi, basi mtu kama yule aruhusiwe kula. Allahumma illa ieleweke ya kuwa katika hao wenye kuruhusiwa kula, namna yao ya kulipa hutofautiana kwa kutofautiana nyudhuru kama zile. Pana watu ambao wameruhusiwa kula na walipe tu ile saumu siku nyingine, yani katika siku nyingine baada ya mwezi wa Ramadhani wao watalipa tu ile saumu. Pana na wale ambao wameruhusiwa kula, wao hawawezi kufunga kabisa, yani hawatofunga kabisa katika siku za usoni, ila kulipa kwao na kutekeleza kwao kulikowajibika ni kutoa fidia. Pana na watu ambao wameruhusiwa kula kwa sababu ya udhuru walionao, na wakaambiwa kwamba namna yao ya kulipa ni lazima watanganye kulipa saumu, kufunga na kutoa fidia. Na hizi ni namna ambazo twatakiwa tuje tuzizungumze na tuzielewe kwa makini. Lakini leo shika ya kuwa katika ibada ya saum pana nyudhuru ambazo zikamfikia mtu na hali ya kuwa mwezi Ramadhani umeingia na yuko katika Ramadhani, nyudhuru kama zile zikimfikia mtu kama yule, aruhusiwa kwa sharia kuweza kuiacha ibada ya asaum na akala kulingana na udhuru kama ule ambao umeruhusiwa katika Uislamu. Hapa yatakayeeleweke kitu kimoja, usende ukapanga panga udhuru baridi ambao hauingii mpaka ukaupeleka ukajipatia nafasi ya kwamba mimi kulingana na udhuru hunu nimeruhusiwa kula. Elewa ya kuwa yoyote ambaye ataacha siku moja katika Ramadhani kufunga, basi hoyo hatoipata siku kama ile fadhila zake, hata akailipa siku kama ile mwaka mzima. Mwaka mzima wewe wafunga, lakini fadhila za siku kama ile huipati. Ikiwa ni udhuru katika hizi nyudhuru ambazo tumezizungumza, ni haidhi, ni nifasi, ni safari ambayo tumeieleza, iwe ni safari ndefu ya kuweza kuruhusiwa kukusuru swala ya rakaa 4 kwa swala ya rakaa 2 kwa mtu anayesafiri, safari ya mubaha, safari ambayo imeanza kabla ya alfajiri, ama ni mtu ni mgonjwa, ama ni mzee hawezi tena kufunga, ama ni mwanamke ana mimba, ama ni mwanamke yonyonyesha. Hizi zalekea katika sharia ya kwamba ni nyudhuru, yani zimewekwa katika sharia ya kwamba ni udhuru katika adhar, ni nyudhuru ambazo zamfanya mtu aruhusiwe kutofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatueleze namna gani atalipa, hii si ya leo, tutakuja kuizungumza namna gani kulipa, tutakuja kuizungumza. Lakini elewa hizi nyudhuru, mtu ni mgonjwa, ama ameingia katika safari, ama ni mwanamke amepata haidhi na nifasi, ama ni mzee mkongwe hawezi tena kufunga, ama ni mtu ambaye mwanamke ana mimba, ama mwanamke anayenyonyesha. Kwa nyudhuru kama hizi, wakati zikimfikia mtu na akawa yuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, pamoja na kuwa sifa alizonazo amewajibika yeye kufunga, ni Muislamu, ni baligh, aqil, yuko mjini, yani ana zile masharti ya saumu yamempasa, lakini zimezuka nyudhuru kama hizi, basi dini imemruhusu Kuiwacha ibada kama ile, bimaana ameruhusiwa asifunge na ameruhusiwa ale. Insha Allah taala, katika sehemu itakayofuata tutaeleza namna ya kulipa katika sampuli ambazo kwamba ziko kwa wale ambao wameruhusiwa kula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atujalie ni wenye kubarikiwa na atubarikie katika masiku haya ambayo yamebakia, na atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atujalie Mola min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.